Leo narudi tena kuja kuona maendeleo ya ujenzi. Nimefurahi sana kuona hatua hii iliyofikiwa. Kwanza nimeridhika na maelezo yaliyotolewa na kamanda ya toka mlipoanza kazi SUMA, hatua mlizozipitia, kazi zenu, namna mlivyoratibu, namna ambavyo mmeeleza kuleta leba ya kutosha, na nimezunguka kuona kwenye majengo yote, jengo kuu la ofisi, kwenye ghala letu, lakini pia hata jengo hili ambalo ndio litatumika kutangazia matokeo. Na kwa commitment mlionayo SUMA JKT na kwa maelezo mlioyaeleza kwamba angalau jengo la utawala by tarehe 30 mwezi huu wa Mei litakuwa tayari, kwa kweli nina imani nanyi na naamini tarehe hiyo itafikiwa. Nimeona jengo la store ambalo limefikia kwa asilimia 92. Nimeona jengo lenyewe la utawala ambalo limefikia asilimia 85. Naliona jengo hili la kutangazia matokeo lilofikia asilimia 65. Na uhakika kazi hii ukiongeza nguvu kwenye maeneo ambayo mnaona sasa ni muhimu kuongeza nguvu, tutafikia. Na haya ndio tulikuwa tunataka tuone taasisi zetu za ndani zinafanya kazi kwa weledi mkubwa, lakini pia kwa kuzingatia utaalamu kwa haraka ili majengo yaweze kukamilika na yafanye kazi. Hapa kama Tume ya Uchaguzi ndio mahali ambako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atakuja kuchukulia fomu. Tunatarajia hilo, na kwa kuwa mmesema mpaka tarehe 30 jengo angalau la utawala litakuwa limeshakamilika, basi tunatarajia tume kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 10 watakuwa wameshaingiza vifaa na watumishi wote kuingia ndani ya jengo hili. Lakini kufikia tarehe 1 mwezi wa 7, sehemu kubwa ya eneo hili litakuwa linafikika, wageni wanaingia kupata huduma na shughuli nyingine zote za tume zitakuwa ziko full swing hapa kwenye jengo letu. Kwa hiyo niwapongeze sana SUMA JKT kwa mkakati huu wa haraka, ujenzi wa haraka na namna ambavyo mmeweza kuratibu vizuri. Kaimu mkuu wa SUMA JKT, hongera sana, taasisi yako inafanya vizuri. Si mradi huu tu, tumeona miradi mingi mnayoitekeleza, yote inaenda vizuri. Mnajenga majengo ya halmashauri, mnajenga nyumba za viongozi, mnajenga miradi mingi, hata makao makuu ya serikali mmeshiriki vizuri na kwa weledi mkubwa. Endeleeni vizuri sana JKT, hongera sana.